Katika kuendelea kusongesha gurudumu la maendeleo la serikali ya awamu ya sita, wananchi wa kitongoji cha Shambwe kijiji cha Mahenje walionyesha ukakamavu na ushupavu mkubwa katika kuchimba barabara inayoenda kitongojini kwao kutoka mjini Mahenje. Unatakiwa ufahamu kitu kimoja, ndugu mtazamaji wa Maputa TV. Wana kitongoji wa kitongoji cha Shambwe walionyesha ushirikiano na umoja wa hali ya juu, ambapo tunatakiwa tufanye katika mitaa yetu tunayotoka. Na hii hapa ni kama mwendelezo wa maendeleo, ambapo tayari hamasa kubwa ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba mtu yeyote anaweza akawa balozi wa kuweza kusongesha gurudumu zima la maendeleo. Sasa wewe ni nani unashindwa kuhamasisha na lakini nilifanikiwa kuongea na baadhi ya viongozi wao, ambapo tayari nilikutana na wazee wenye hekima zao, nao pia walishiriki katika kulisongesha gurudumu la maendeleo ya miundombinu ya barabara ndani ya serikali ya awamu ya sita. Unatakiwa ufahamu kitu kimoja, ni muhimu sana maendeleo kwa jamii yetu, ni muhimu sana kwa maendeleo ya jamii inayokuzunguka. Mtazamaji wa Maputa TV, tuko kwenye tukio zima la uchimbaji wa barabara. Kijiji tutaambiwa na kitongoji tutaambiwa, lakini Maputa TV iko kwa ajili ya kukufahamisha na kukujulisha habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani ya mkoa wa Songwe. Nimekutana na wazee ambao walishiriki katika maendeleo. Ni wazee wakubwa sana, lakini wapo katika kuchakata gurudumu zima la maendeleo. Sasa wewe ni nani unakaa kinyonge? Wewe ni nani hufanyi maendeleo? Tukianza na mzee hapa. Mzee, karibu, unaitwa nani? Utajitambulisha na utatoa maelezo kidogo kuhusu maendeleo.
Kwa jina naitwa Michael A. Kibonde, mkazi wa kijiji cha Mahenje, kitongoji cha Shambwe. Leo hii tarehe 3, tarehe 4 tuko kuhudhuria kwenye maendeleo kufuatana na wito wa mwenyekiti, na tunamuunga mama yetu Samia kwa jinsi anavyofanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunawasihi hata vitongoji vingine, hususan kitongoji cha Njia Panda. Barabara ya kutoka kitongoji cha Njia Panda kwenda Shambwe imeharibika mno. Tunamsihi mwenyekiti wa kitongoji cha Njia Panda awahamasishe wananchi wake njia zote za kitongoji zifukiwe.
Asante sana. Mzee hapo,
Na sisi kama wana kitongoji tumesema.
Asante, mimi naitwa Gilbert Mfomi, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Shambwe, kijiji cha Mahenje. Nafikiri tuliopo hapa wote tunavyoona halaiki hapa ni vijana wamejitoa kwa ajili ya uharibifu wa barabara, zimeharibika sana. Na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo wameamua wao wafukie barabara. Kama serikali au na wadau wanatuona, tunaomba waje watusaidie mmoja wapo. Asante sana.
karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Nicholas J Mfomi, ndo mwenyekiti wa tawi la Mahenje, Chama cha Mapinduzi. Nimeona kushiriki na wananchi wa kitongoji hiki cha Shambwe kwenye shughuli hii ya maendeleo baada ya kuona wamejitoa kwa moyo wao na wapo kushughulika kweli, wanachimba barabara kwa nguvu zao. Hivyo tunaomba serikali kama ipo inaona hili, naomba itie mkono ili kusaidia shughuli nzima za maendeleo.
Asante sana. Hapo ndugu.
Naitwa Kaizer Chifu. Mimi ni mkazi wa Mahenje, pia ni mwenyekiti wa vijana tawi la Mahenje. Kwa mimi hapa nilivyoona kwenye maendeleo yetu, vijana wanajishughulisha sana na wanajitahidi sana. Ninaomba pia wadau ambao wako nje na kitongoji chetu cha Shambwe, naomba watusaidie kwa mkono yote ile jinsi watakavyotuona. Asante.
Asante sana. Mzee hapo.
Mimi naitwa Tobias Maison Nzoa, ni mjumbe wa kitongoji cha Shambwe. Mimi nashukuru kwa kushirikiana na vijana wetu kwa kufanya kazi nzuri, nashukuru sana.
Asante sana.